Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi. Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Bilimia, niko na MC Trick na kupiga simu kutoka Radio Maisha.
Yes.
Tunaongea na nani huyu?
Brayo.
Brayo, good morning.
Good morning to you.
Ushaamka?
Nishaamka isipokuwa niko class kidogo.
Oh, uko ndani sahi ama?
Tuna
Yeah, niko ndani.
Si uchomoke tu kiplani plani.
dakika 2 tu.
Sawa baba.
Brayo, uko mahali poa sahi eh?
Yes. Yeah.
Sasa hebu tueleze, tunaona kesi mashinani yako hapo hivi unasema, "Hi Kesi Mashinani, I was raped and infected with HIV, of which I returned back to her daughter.
Yes.
A bit, but the problem now is worse because daughter now wants marriage, but I don't want because my aim ilikuwa revenge. Help me please."
Yeah, it's a long story.
Kaka, una miaka mingapi?
Niko na 24 years.
24 years.
Yeah.
Ulikuwa raped na nani?
I was raped by the mother, the mother of the daughter.
Mama Kedota miaka mingapi?
Mama Kawaida ako 38 years.
Alikurape ulikuwa katika mahusiano ama ulikuwa unafanya kazi kwake ama mlipatana wapi?
Okay, tulikuwa just friendship with her daughter.
Mhm.
In the process ya friendship tukakuwa tunatembeleana family friends.
Mhm.
Na mamake walikuwa marafiki na walikuwa wote ni single mother, mimi sina baba.
Naam. Naam.
Mhm.
But unfortunately pia nililose my mom kupitia hiyo incident.
Ati?
Incident gani?
Tulikuwa na urafiki na msichana wake first place, but hatukuwa tumeingia kwa uhusiano.
Mhm.
Naam.
Sasa ni ile kwa ile harakati ya kuzoeana, nikafika wakati moja nikaenda kwao,
Mm.
Naam.
nikalala huko.
Aha.
Sasa kulala huko, kuna ile room ya wageni,
Yes.
Mm.
mi nikaingia nikalala room ya wageni, msichana akaenda kulala yake na mama kwa room yake.
Mhm.
Naam.
Mhm.
In the night process the mother akakuja kwangu, kushtuka ako niko kwa room yangu,
Mhm.
Ilikuwa hujafunga mlango.
ilikuwa sijafunga mlango, which was very difficult for me to resist as a man.
What was difficult? Ungeweza kupiga kelele bro.
Aliniambia nisifanye chochote, ati yeye ako na aim yake nini tu, ati tutafanya tumalize, alafu
Aende zake.
aende zake.
So wakati amekuja hivyo, nini ilikuwa iko kwa akili yako?
Kwa akili yangu nilikuwa nafikiria sasa mtoto wake akitokezea ako hivi, na in the first place sikuwa nimeapproach dada yake nikimwambia okay, nilikuwa na zile intentions za kuambia msichana wake nampenda, lakini sasa sikuwa ile kuogopa harakati ya kumwambia juu ya ile heshima ya familia, family friends,
Naam. Yes.
Mm.
sikukuwa na hiyo time ya kumwambia. So in the process, kumbe mamake naye alikuwa na ile jicho, kumbe alikuwa amenitamani na yeye.
Naam.
Mhm.
Venye alikuja kwa room yangu, ikabidi tu nimetekeleza venye alikuwa anataka.
So akaanza kukumolest.
Yeah, Charlie akaanza kunimolest akasema when I do it she will pay me. Nikamwambia this is wrong, mtoto wake akipata saizi tunafanya hivi itakuwaje? Akasema kiachana na huyo, hiyo si poa.
Sasa hati uache mtoto wake usome katiba naye alafu akulipe.
Yeah.
Alisema atakulipa pesa ngapi?
Okay, aliniambia atanipea 100,000
Na ni mtu anaweza kuafford.
of which in the process hapo venye nilimaliza in the morning ali hand over bahasha 50,000, but sikuchukua.
Yeah. Hebu nikuulize, hii jioni wewe hautaki, umepanic, ni mtu mzima mkubwa, alafu ilikuwaje paka Abdallah akakubali hakuresist?
Yeah.
What did she do to you?
I don't know, actually hiyo ndio kitu ilinishinda sasa kujielewa, nilishinda kuresist hiyo, naye ndio ilikuwa shida yangu, of which imeniletea tatizo mingi, ilinipelekea hata kupoteza mamangu mzazi.
So alafu mkafanya mara moja akaenda zake katika chumba chake ama?
Ilikuwa mara moja akaenda katika chumba chake akasema ati it was so sweet and we will do it again. Nikamwambia haitairudia tena.
Nani alikuwa yuko kwenye control?
Yeye ndio alikuwa kwenye control.
Yeye.
Yeah.
So ilivyofika asubuhi, what happened asubuhi?
Yes. Asubuhi ilipofika, actually sikuwa na mood ya kuongea na mtu yoyote, lakini msichana venye alikuja akaniangalia, sijui akaniambia shida ni nini, nikamwambia niliota ndoto mbaya usiku
Naam.
Mm.
yenye hata sijisikii kuongea, ni ile mood yani nimekasirika, nikasema nilijichukia nafsi yangu, nikasema sasa nimefanya nini hii?
Naam. Kisha alafu?
Okay, ikachukua kitu kama 3 months.
Naam.
Kuchukua 3 months nika fall sick.
Na wewe mwenyewe ilikuwa hujatenda tendo la ndoa na mtu yoyote, ilikuwa bado wewe uko tu jinsi ulivyo.
Kusema ukweli sikuwa nimeshiriki tendo la ndoa kwa huyu umri wangu wote, hata sikuwa najua ni nini.
So wakati ambapo umeenda hospitali baada ya kuwa mgonjwa?
Nilipelekwa actually with my mom. Doctor alipopima vipimo akaniambia, akasema eti niko na HIV positive.
Wa.
Of which mom alishtuka, alishikwa na heart attack.
Naam.
My mom passed away.
Hapo hapo hospitali.
Alishikwa hapo hapo hospitalini.
Yaani umepokea taarifa za wewe kupatana HIV na mamako akapigwa shock akafariki pale pale.
Akafariki pale, akaniambia ati mimi nilikuwa the only family yenye ningeendeleza familia yake, because nilipouliza my mom who is my dad, aliniambia ataniambia, but si hivi karibuni.
Wow.
Sasa in the process hakuniambia, my mom died bila kuniambia who is my dad in front of me.
In front of you.
Alishtuka tu hivi akasema ni nani na ulianzaje, yani hakuamini.
Wow. Pole sana.
Pole sana bro.
Of which it was very painful. I've lost my mom, I don't know who is my dad. Isitoshe, yani sijui, I don't know how to tell it.
Don't worry bro, we here just for you. Just relax, we here just for you. Hizi miezi mitatu ambao ulikuwa bado uko hivi, haukuwahi rudi tena kwake wala hakuwahi kuwasiliana na wewe kukuambia njoo rudi, mtoto wake je, mawasiliano na yeye?
Yeah. Mtoto wake tulikuwa tunawasiliana, alikuwa akikuja kwetu.
Naam, lakini hukuwahi rudi kwao tena.
Sikuwahi rudi kwa msichana. Mtoto wake akaniuliza mbona hukuji kwetu siku hizi? Nikamwambia huku kwenu nililala nikaota ndoto mbaya. Mind mimi mwenyewe in mind mimi nilijua chenye kilitendeka.
Kwa hivyo sasa hii ni miaka mingapi iliyopita Brayo?
Now it's 4 years.
4 years.
In 4 years, yeah, because I lost my mom in 2014.
Did you tell her that amekuambukiza? Ulimuuliza, ulimface?
Nilimwambia akasema alikuwa anataka niambie nichukue emergency contraceptive pill, but mimi sikutaka kumsikiza.
Naam. Umemshtaki?
Not yet. I don't know how to start it.
Do you want to charge her?
I don't think so because it won't help me. I will not learn to HIV negative.
Ukaniambia kwamba baada pale ukamwambukiza mtoto wake.
Yeah, sasa kufikia kwamba
Hebu niambie what happened mpaka ukamwambukiza mtoto wake?
okay, my aim was to do a revenge to kill the mom first before mind ya kukuja kwa kuambukiza msichana.
How? Ulikuwa umepanga kumuua vipi?
Nilikuwa already nilikuwa nimehire gun from one of the police officer.
Ah? Ulihaya pesa ngapi?
I hired with 20,000.
20,000.
Yeah.
Hello, ulitoa wapi bro?
Okay, my mom was a business, vitu mingi aliniachia, the one who is in control with it.
Oh. So ukachukua bunduki kwa afisa ikaa na risasi ngapi?
So nilikuwa na risasi 8 ndani. Nilichukua hii pistol ndogo.
Ulikuwa unajua jinsi ya kutumia?
Alinionyesha.
So ukabeba gani kwenye mfuko?
Okay, nilikuwa nikabeba gun. Hiyo day msichana akanipigia nikashangaa kwani amejua naenda kwa mamake.
Ilikuwa unaenda kwao sasa.
Yeah, nilikuwa naenda kwao sasa.
Ilikuwa ushaongea na mamake kwamba unaenda.
Nilikuwa nimwambia mamake nakuja, I want her to finish what we started. Nilimwambia hivyo. Kile tulianzisha.
Sasa mama akasema njoo.
Akasema njoo. My mind was to go and finish her.
So ushoot risasi ngapi?
Alikuwa ni mshoot risasi 3.
Alafu utoke tu bila wananchi kukushika ama nini? Ama ulikuwa umesema afadhali wewe pia ushikwe ama?
Yeah. Well, actually, I was with the two things, to shoot the mom and shoot myself.
Wa. Baada ya mtoto wake kupigia simu alikwambia nini?
Akaniambia sasa, nikamwambia poa, nataka to meet. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikadhani amejua kila kitu.
Naam.
Unajua alikuwa ameshinda akinifuatilia kila mahali.
Mkameet wapi?
Tukameet in a certain restaurant in Kilifi. Tukaongea. Right there I'm holding a gun.
Na ajui.
Juu kitu kingine ananiambia shoot the daughter.
Aish.
Kitu kingine ananiambia no.
Alafu
In the process msichana akaamua ku open up kwangu.
akwambiaje?
Akaniambia ananipenda. Actually tulikuwa tumeshiriki tendo la ndoa na yeye. Ati na alikuwa anataka mimi kwa kwanza ku approach msichana, aka encourage yeye akani approach. Nikamwambia ni sawa, but hapo hapo ndio mind ikanikujia. Nikilala na huyu msichana nitakuwa nimefanya revenge yangu, nimpee ugonjwa ni mamake alinipea.
Ukasoma katiba yake hapo hapo kwa hiyo restaurant ama mlipanga siku nyingine?
It was not, tulipanga siku nyingine. So up from there mind ya kumuua ya kuwa mamake ika withdraw.
Ukaregesha bunduki.
Nikaregesha bunduki. Nikaambia afisa wa polisi hata hiyo 20,000 sitaki.
Abaki nayo.
Baki na lakini maafisa wa polisi akaniambia there's no need. Akaniambia pesa yako nitakurudishia 10,000, mimi nibaki na 10,000.
Akakuregeshea.
Oh.
Akanirudishia 10,000.
So it was just easy for you to hire a gun. Kwani ilikuwa umeelekezwa na mtu ama ulimfuata tu polisi?
Yeah, unajua with university students Anything is possible.
Naam.
There's many, many more secrets that people don't know about university students.
Wow. Sasa Brayo, wakati ambapo umeshiriki nao mtoto ukamwambukiza ugonjwa, did you feel relief ama ulifeel more pain sasa?
Yeah. I feel a little bit released, but nikasema I've already killed the innocent, like the mother also killed the innocent boy.
Naam.
Yeah.
Do you regret?
Not at all.
You don't regret.
Because I don't regret, because by the way I don't take care of this. Naendanga usi nazitupa hapo, sitaki. My God didn't put me in this world to take care of this like a hen taking a maize corn. Niliambia Mungu ile day atataka kunichukua is okay, let him take him me, but I won't take drugs.
Naam.
Sitataka kuinfect any girl in the relationship because I feel like I've done a little of my revenge.
Do you still talk to the girl ama sasa hivi unamlenga?
We do spoke,
Na mulisoma katiba mara ngapi?
and I took we traded twice.
Na ukamlenga sasa ama mnaongea tu?
No, to you talk na alijua ni mimi ndio nimemwambukiza, and I told him the virus is from your mother.
Ulimwambia?
Kamwambia, I had to tell him, haikuwa kitu ya kuficha anymore.
Ulimwambia hey, Brayo.
Wa.
Yeah.
Ulivyomwambia akasemaje?
Hata yeye alishtuka, ndio hata akaniambia alishuku ile day nilala kwao kuna kitu ilitendeka na nikamficha.
So baada ya kumwambia hivyo bado anakupenda bado ama ye pia aliudhika na wewe?
Mwenyewe she still love me, but namwambia I can't marry you.
Sasa bro, mwanzo tunasema shukran sana kuweza kushare story yako nasi Radio Maisha.
Yeah. Yeah.
Ina maana ni unatuamini na utatusikiza kila asubuhi.
Yeah.
Ningependa kuambia mambo machache ambayo ukifuata ndugu yangu unaweza kupata unaishi maisha mazuri sana.
Yes. Yeah.
Mwanzo bro, unahitaji mtu uongee na yeye.
Yep. Forward, Billy. Forward, Billy.
Naomba unisikize tafadhali.
Yeah.
Unahitaji mtu ambaye ni kama counselor hivi. Tembea katika hospitali yote pale Kilifi, kuna department ya gender na kuna counselors ambao wapo.
Yes.
Na utafute counselor ambaye yani hakujui, hajui unasoma wapi na nini, ndio labda story yako isi spread. Si unaelewa?
Yeah.
Unaenda tu umweleze venye umetueleza. That person will talk to you and give you a meaning of life.
Yeah. Okay.
Maana sasa hivi ushapoteza maana ya dunia. Because unasema kwamba wewe utakuja ufe tu kutumia dawa.
Exactly. I don't.
Sasa hivi uko shule unasoma, si ndio?
Yeah. Yeah.
Are you reading for free? Utafanya kazi kule kwa Mungu kama umefariki ama kwa shetani? You're reading so that you have a bright future, true?
Okay.
And this bright future huwezi kuwa nayo kama tayari hutaki kutumia dawa angalau ipunguze makali ya ugonjwa na ufanye nini na uishi maisha yako.
Yeah. Yeah.
Secondly, huyu mtoto ni innocent kama wewe ukamwambukiza, si ndio?
Mm.
Na yeye ameupata kwako, hajakuwa na mtu mwingine, si ndio?
Yeah.
Ulimpata kama bado ni bikra. Wewe ulikuwa mtu wa kwanza ukamwambukiza.
Yeah. Yeah.
You can make a good family with this woman if at all you have any feelings for her. Kwa sababu tayari nyote mnajua status yenu, mnaweza tembea kwa hudumu, mwende mmeze dawa. Kwa sababu Brayo, ukimwi is just a status bro. It's a sickness like any other sickness.
But my lifespan has been shortened.
Who has shortened it? Kwa sababu miaka 4 sasa mpaka sasa hujameza dawa na hujafariki.
No. Cheki Brayo.
So hakuna mtu ameshorten life yako bro.
Yeah.
It's a challenge that God has given you and he
Yeah.
Brayo.
wants to see if you can live with it.
Yes.
Billy, wacha niongee na Brayo. Brayo.
Yes.
Hii status manze, ukitumia dawa inanga difference na real life.
Yeah.
Hakuna hata kidogo. Mtu asikudanganya ati life inakuwa shortened.
Mm.
Umeget?
Yes.
Unamjua Asunta Agura?
I do hear.
Asunta ameishi miaka mingapi bro? Na anasema waziwazi ako nao na mpaka anafundisha watu kwamba ni aje. It's just a status.
Ni status hii kitu. Si ati ni story ati life imekuwa short, hakuna.
So unaweza amua you go open, you go live and tell people and teach your fellow students na kadhalika, or wewe na mpenzi wako muishi maisha yenu, mtembelee daktari, mumeze dawa, muzae watoto, muwe na familia.
But Billy, look, Billy, you know what?
Unaelewa? Yes. Yes.
Hisia za mapenzi haziko kwa hii familia. Mimi yani nilifeel, how do you feel to lose a mother and you don't have a father? Hauna baba, mtu umepoteza baba yako. Hiyo inakaaje?
It is true, ni ina pain sana. Lakini kumbuka wakati ambapo wewe unalia kwamba hauna viatu vya kwenda shule, kuna mtu ambaye hana mguu bro.
How
Hana mguu wa kuvaa. Kwa hii dunia,
I don't, sijui nitajikubali aje Billy, sijui ile nitajikubali.
that's why I'm telling you, go and face someone, a counselor. Unaelewa? Just talk to them.
Yeah. Yes.
Wajua amekukata mkono tu lakini hajaziba baraka zako kutoka kwa Mungu.
Alafu Brayo, unacheki God mahali yako, anajua story yako.
Yes. Mm.
So unajua ulikuwa innocent bro, haikuwa makosa yako.
Yes. Yeah.
So God maybe yani anajua story yako vizuri, ongeanga na yeye, atakuguide vizuri sana.
Yes. Yeah.
Okay, I'll try.
Asante sana kuweza kushare story yako nasi, na in case kuna chochote kile, namba yetu bado iko wazi 22277.
Okay.
Ah, sawa Brayo.
Thank you.
Imekuwa Kesi Mashinani.